Nadhani wengi mlikuwa mnafahamu lile sakata lilikuwa likiendelea kati ya mwimbaji wa Injili Martha Mwaipaja pamoja na mdogo wake pia ambaye naye yeye ni mwimbaji wa Injili. Hapa namzungumzia Beatrice Mwaipaja. Huko Instagram pamekuwa pamoto sana, watu wamekaa chini na popcorn wanaangalia nani atashinda kwenye huu ugomvi. Na mimi wakati nimekaa pembeni pale na popcorn yangu nikasema hapana, acha nije nikuletee umbea huu wewe ambaye unatufuatilia PMTV2. Patamu hapo. Sasa nadhani mnakumbuka vizuri lile sekeseke ambalo lilikuwa linaendelea kati ya wanafamilia hawa, Martha Mwaipaja pamoja na mdogo wake Beatrice Mwaipaja. Beatrice alitoa shutuma kuwa dada yake hamjali kabisa mama yake na anamchukulia poa, lakini pia tuliona interviews ambazo mama yao huyu alifanyiwa na baadhi ya media na kudai kuwa kweli mtoto wake hamjali, na mama huyo alifunguka kuwa mwanae ana kipato, lakini mama anafanya biashara ya kuokota makopo. Jamani, kwenye hili tusikitike wote. Tuendelee. Sasa siku ya jana stories zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna voice note imevuja, mdogo mtu akiwa anamchamba vikali dada mtu. Yaani Beatrice Mwaipaja alikuwa akimchamba vikali dada yake Martha Mwaipaja kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Dada mtu ajali mama yake. Jamani, sema linapokuja swala la mzazi, mtoto ni haki yake kumjali mama yake, japo si kisheria, lakini kimaandiko, lakini pia hata kibinadamu ni vyema kumjali mzazi wako. Sasa mimi nakupa nafasi kwenda kusikiliza hii voice note ambayo imevuja kwenye mitandao ya kijamii, Beatrice Mwaipaja akimpa Makavu Live dada yake Martha Mwaipaja. Embu sikiliza hapa kidogo.
Wewe umempigia simu mama leo, maneno sio miaka 47, sijui mnatoaga wapi? Kili. Martha natamani kitu kimoja. Natamani ila sina jinsi.
Bite.
Kila ukimpigia simu mama anachanganyikiwa wiki nzima. Achana naye. Wewe unamwambia mzima mama hajui kulea, sijui mama hana hekima. Baki, wewe uliwahi kumwambia mama kwamba una wazazi wengine huko sijui watu wamekwambia. Baki nao.
Ona sasa. Umeelewa Bite? Bite, unanisikia vizuri? Uko sawa, hiyo nimekukubalia.
Ninachotaka kitu kimoja. Mnapotupigia simu au kututumia meseji, mnamchanganya mama yangu.
Mimi nikiongea kama hivyo, mimi nikiongea kama unavyo mimi nisikilize basi.
Mnamchanganya mama yangu. Sitaki Martha. Mimi sitaki, sitaki, sitaki na mama yangu.
Sasa nimekupa chance ya kukusikiliza, unaona mjinga.
Situka.
Ningeongea kama wewe usingenisikia wala mimi nisingekusikia.
Sikia.
Sasa nisikize la mwisho tu.
Mimi sikutaka kuongea na nilitaka umwambie huyo Joan.
Sasa ulitaka nini? Nisikilize basi. Joan, si unataka nimseme hapa hapa aniambie na yeye.
Nataka hivi. Si Martha, Joan sio kumsema.
Nieleweshe vizuri, anakutumiaga.
Joan mwambie utakapojua. Mimi namjua Joan. Joan ananiambia kabisa nimeshindikana. Hapa nilipopita akili nimempa Joan. Yaani anaongea vitu ambavyo hata ukikaa ukifikiria unasema hii.
Sasa mimi kama sijui.
Dada anakaa na pepo, anakaa na nini?
Kama sijui.
Mbona sasa shida ni nini? Mmebarikiwa, mbona mimi kila siku? Mbona mimi kila siku mrelax na maisha yenu ya raha? Mbona kila siku bite, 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 bite? Nini shida?
Bite, nikwambie kitu kimoja.
Martha, furahia maisha yako.
Nikwambie.
Martha, siku moja katika hii dunia Mungu atakuja kukuonyesha mchawi wako wa kweli. Nakwambia hujaanza vita na mimi.
Uko tayari?
Na mimi najua.
Umemaliza niongee kitu kimoja tu.
Kwa kadri ambavyo Mungu alikutoa, kwa kadri ambavyo Mungu wangu, Mungu alikutoa kwa John Saidi, atakuja kukutoa mikononi mwa Joan. Utakuja ulie kama mbwa wewe.
Bite, umemaliza?
Nadhani umesikiliza vizuri mazungumzo yao, wanafamilia hawa, na kiukweli Beatrice anaongea, yaani hajampata nafasi dada yake ya kuzungumza.
Nakwambia sasa.
Dada kila akitaka nafasi ya kuzungumza, Beatrice anamkabia juu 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 kwa juu, yani huko huko. Lakini pia nimeona watu wengi wanauliza, watu wa dini, viongozi wa dini wako wapi? Hili swala hawalioni? Na kama wanaliona, kwa nini hawachukui hawa watu wawili wakawakalisha chini na wakazungumza nao? Kwa sababu tunafahamu viongozi wa dini, lakini pia wazee ndio watu ambao tunaamini wana hekima, wanaweza wakawachukua chini na wakazungumza nao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, wakamaliza tofauti zao. Lakini pia kama kweli Martha Mwaipaja haijali familia yake, amjali mama yake, na anaweza akae kwa chini wakampa maombi, kwa sababu mwisho wa siku sisi ni binadamu na muda wote tunakosea. Sisi tumeumbwa kukosea, na hakuna ambaye amekamilika. Hivyo Mimi ningeshauri kama kuna viongozi wa dini wanafuatilia ama wanaona hiki ambacho kinaendelea, naamini hata kwenye makanisa yao story lazima ziwepo, lakini pia naamini hata Beatrice Mwaipaja atakuwa ameshaongea na viongozi wa dini mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Hivyo naamini hawa viongozi wanafahamu. Swali langu ni kwamba kwa nini hawawaiti na wawakalishe chini, wawaambie ama wawarekebishe hiki ambacho kinaendelea kuwa hawako sawa? Swala la kifamilia linabidi liishie ndani kifamilia, halitakiwi kutoka nje. I don't know nini ambacho kinaendelea, lakini pia kwa namna ambavyo umesikiliza haya yote ambayo ameyazungumza wanandugu hawa Martha Mwaipaja pamoja na Beatrice Mwaipaja, uko upande gani? Lakini pia unadhani ni kweli kuwa Joan ni mtoto halali wa Martha Mwaipaja, japo familia yenyewe inaona kama inamkataa na kudai kuwa yule si familia, yule si mtoto wa Martha Mwaipaja, na inafika mbali zaidi, kuna watu wanasema kuwa Martha Mwaipaja naomba nisiseme chochote kuhusiana na hili nisije nikajitia kitanza, lakini ndivyo ambavyo watu wanasema kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Nick Tozi, ningependa nifahamu maoni yako kuhusiana na hili. Dondosha komenti yako hapo chini na utuambie, lakini pia nikukumbushe kama bado hauja subscribe, subscribe sasa ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tukusogezea karibu. Mpaka baadaye, bye bye.